Hebu niambie Madee, Pendo, sababu nataka nikukumbushe nyuma kidogo, I'm sorry for that, kwamba hii ngoma ulitoa kwa ajili ya mpenzi wako wakati unampoteza. Kuna kitu ambacho watu wengi huwa, mimi mwenyewe huwa sielewi. Pendo alitutoka wakati ukiwa umerudiana naye au mlikuwa mnagombana, mmeshagombana ndo mnataka kurudiana ndio ikatokea ile? Tupe story kidogo kuhusiana na hii ngoma.
Mapenzi ya mimi na marehemu Pendo yalikuwa katika kipindi ambacho ndo tuna mtafaruku fulani, lakini sio moja kwa moja, kwa sababu hata siku ambayo anaenda kupata ajali ni siku ambayo ametoka kwangu. Sasa asubuhi ile yeye anaenda kupanda gari, mimi naenda kwenye mishemishe zangu. Kwa hiyo wakati mimi niko kwenye mishemishe zangu napigiwa simu na sister yake saa 11 sasa jioni hiyo, baada ya kuachana pale saa 5:05. Anapiga simu, bwana, kuna ajali ujue imetokea, afu Pendo kama hatumpati hivi kwenye simu, umeshawasiliana naye? Mimi nikamwambia hapana, sijawasiliana naye. Kwani ajali yenyewe imetokeaje? Akaniambia kuna watu wawili watatu wamefariki, wawili wanaume, mmoja mwanamke, lakini hatujaona jina lake. Mimi nikaona itakuwa ni kawaida tu kwa sababu hizo ajali nini zipo kila siku. Sasa imefika mpaka saa 5 usiku, mbona huyu mtu bado hapatikani?
Okay. Mlikuwa mmesha solve mambo yenu?
Na hapo tumesha solve, tuko sawa tu, lakini bado yeye ana mambo yake tu mengine ambayo ujana nini unajua zile.
Yeah. Okay. Yeah, okay.
Lakini dadake ananiambia mbona sisi tunampata? Nikamwambia mnampata vipi? Mimi simpati. Kweli umpigie sasa hivi utampata? Mimi napiga simpati. Anamwambia mpigie wewe, anampigia anaipata ile simu inaita.
Yeah.
Nikamwambia hii simu inaita simu gani? Hebu nionyeshe namba inayoita. Ananitumia namba nyingine ambayo sijawahi kuijua.
Ambao hujawahi kuijua ya Pendo.
Kumbe hapo ndo nikagundua kuna vitu vilikuwa vinaendelea ambavyo mimi nikawa sivijui.
Ah, okay.
Kumbe alikuwa akiwa na mimi, kuna namba nyingine huwa ana off.
Ah. Anaitumia, okay.
Kwa anabaki na ile ambayo mimi naijua. Akiondoka anabaki na ile namba ambayo anaitumia akiwa kule.
Ah, okay. Ah, okay. Ah, ah.
Ushaelewa hapo eh? Kwa hiyo sasa wanaambia wananitumia ile namba kweli, mimi nikaipiga ile namba. Kuipiga ile namba inaita inaita inaita. Nikaona bullshit, ngoja tulale. Melala asubuhi sasa. Naona kama bado mambo yanaendelea endelea. Hebu ngoja niende hapo Kibaha nikasikilizie, kwa sababu kwao wote wale ni wasichana. Mvulana alikuwa bado mdogo sana. Kwa mimi nikaenda Kibaha. Nakumbuka nilienda mimi na Keisha. Kwenda pale, bwana sisi tumekuja bwana, tutakuulizia majeruhi wale waliokuwa jana. Oh, wala wote washahamishwa. Majeruhi walikuwa 7, waliofariki 3, wawili washachukuliwa, kabaki mmoja. Kwa hiyo majeruhi wamepelekwa wapi? Wamepelekwa Muhimbili. Kwa hiyo mimi fikra zangu zote yupo katika wale majeruhi.
Majeruhi, hujafikiria yule mmoja ambaye hajachukuliwa.
Hapana, sijafikiria kabisa, kwa sababu niliwauliza amevaaje, wakaniambia amevaa t-shirt nyekundu, amevaa na cheni sijui nini. Mimi nikawaza pale alivyoondoka hakuvaa t-shirt nyekundu, alikuwa amevaa tu kawaida tu nguo zake za kawaida. Kumbe yeye alivyotoka hapo kuna sehemu alipita akachange nguo, lakini nguo yenyewe aliyochange ni fulani ambayo ilikuwa pamoja mule ni yangu, lakini mimi sikuwa najua kama amechukua amevaa.
Ni ya kwako ya. Nilisikia hiyo story ya.
Sasa yule mdada yule akawajua aswa na muziki hawa, nyinyi mnajifahamu mnaimba imba huko, hem twendeni mkaone watu wanavyokufa huko, mkaone watu wanavyokaa kule, ili muwe pia mnaimba nyimbo za kumwogopa Mwenyezi Mungu.
Yeah, na Madee hizo kwa.
Na kipindi kile sito kuna ile kazi yake Mola.
Kazi yake Mola ya.
Basi bwana ikabidi sisi dada yule atupeleke, lakini wala hatuna mawazo kwamba ndo kuna mtu wetu tunaenda kumkuta. Sisi mimi najua yupo kati ya watu ambao majeruhi.
Kama nakukomoa, alikuwa ni kama mwenye mochari alikuwa anakukomoa pale.
Kwa sababu ni mdada. Basi bwana, tena alituambia kabisa vitu vyake, huyo mtu vitu vyake hivyo hapo vimehifadhiwa pembeni, lakini katika vile vitu ambavyo vimehifadhiwa pembeni na ile simu iko juu pa Tumbi.
Hospitali gani hiyo? Ah, Tumbi.
Basi ikabidi tuingie kule, kuingia kweli bwana tukuta marehemu wengi tu wamelazwa, wengine chini, wengine wapo kwenye madude yale. Katika kuvuta lile dude, baada ya baadhi ya madude yale mwenyewe anajifanya tuonyeshe, mwisho ndo akakumbuka. Sasa yule alibakia huyu ndo huyu hapa ndo wa jana.
Huyu hapa.
Kuvuta hivi ndo namuona Pendo. Mimi pale sikuweza tena kuendelea chochote mpaka kina Keisha akawa wanashangaa vipi kuangalia hivi, kweli yule ni marehemu Pendo.
Nadhani hii ni moja, hii ni story ya Pendo halisi ambayo nimeipata ama tumeipata kwenye uhalisia. Sijawahi kuipata hii story kama hivi. Sijui labda sikuwahi kufuatilia na nini. Sijui Mariam, ushawahi kuipata?
No, sijawahi kuipata.
Niliweka kwenye nyimbo. Kwenye nyimbo ukisikiliza wote story utaipata, yeah.
Kwenye nyimbo. Ya, ile ya Pendo ya. Yaani usijawahi kusikia wewe kama hivi Madee.
Yeah, sure.
Madee sasa hivi ni baba wa watoto wawili kama sikosei.
Yeah.